Keki leo kukuambia kwamba usipobadilisha.
Mwanafunzi wa teknolojia ya upasuaji Venessa Ogema aliyenaswa kwenye video akizua vurugu na kuwazomea wahudumu wa afya katika hospitali ya Port Victoria, kaunti ya Busia, amekamatwa na maafisa wa polisi mjini Busia baada ya kujisalimisha kwenye kituo hicho adhuhuri ya leo. Venessa mwenye umri wa miaka 22 amejisalimisha katika kituo hicho akiandamana na wakili wake Leonard Okanda, ambapo alikamatwa na kuandikisha taarifa kwenye afisi ya upelelezi DCI kabla ya kuzuiliwa kwenye seli ya kituo hicho. Kamanda wa polisi kaunti ya Busia Joe Lekuta amethibitisha kukamatwa kwa mwanafunzi huyo na kuongeza kuwa atafikishwa mahakamani kesho kujibu mashtaka yanayomkabili ikiwemo kuzua vurugu sehemu ya umma. Kwa upande wake, wakili wake Leonard Okanda ameomba msamaha kwa niaba yake na kuwarai wahudumu wa afya hospitali ya Port Victoria ambao wamesitisha huduma za matibabu wakitaka akamatwe warejee kazi yao na kuwahudumia wananchi.
Name Vanessa Ogema, age 22 years, is a resident of Kahawa Sukari along Thika Road. Surrendered today at Busia Police Station, accompanied by her lawyer by the name Leonard Oganya, and she has been arrested and she's been processed to be taken tomorrow to court, being charged with the offense of creating disturbance and damaging property.
In view of the fact that operations the facility in Port Victoria have come to a stall since this event, we want to humbly plead to medical workers at that particular facility and elsewhere in the country to resume operations. Vanessa herself is a medic who respects the medical profession. She respects nurses deeply, and we do not wish that whatever happened on 1st of January be the reason why people in Port Victoria and the neighboring areas have to suffer. We want to urge them, since this matter is now under the law enforcers, that the same be left to be processed to its logical conclusion, so that at the end of the day, justice is served to both parties.